Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Huenda masomo ya sekondari msingi na katika shule za upili yakatatizika wiki ijayo. Hii ni baada ya muungano wa KUPPET kutoa makataa ya siku 7 kwa Wizara ya Elimu kusambaza pesa za ufadhili wa elimu katika shule, la sivyo waanzishe mgomo.
Kwa nini wanafunzi wa gredi ya 9 wasisomee katika shule za upili? Ndilo swali majibu wanayataka muungano wa KUPPET, wakisema ni kinaya kikubwa kuwa kuna shule ambazo zingali zinahangaika na madarasa ya wanafunzi hao.
The retention of the grade 9 class in primary schools has left secondary schools with empty classes and idle amenities including classrooms, laboratories, sports facilities, and even more importantly, teachers. So as they push JSS and the grade 9 for that matter, classrooms in high schools have been left empty. The teachers have been left idle, the most qualified teachers, and particularly those who are in sciences. Things like laboratories have nobody now to use.
Kaimu katibu mkuu wa KUPPET Moses Ndorima akidokeza kuwa wakati wa uongozi wa aliyekuwa waziri wa elimu hayati George Magoha, Wizara ya Elimu ilifanikisha ujenzi wa madarasa yapatao 12,000 ya sekondari msingi JSS katika shule za upili.
More than 12,000 classrooms purposefully built for JSS in all public secondary schools are lying idle. Just before Magoha left the ministry, he and really constructed classes for these learners. So these are some of the things that are lying idle. But also the government is pretending to build classes in primary schools. I visited my primary school and found there was none. So I don't know where these classrooms are being built.
Hali kadhalika, KUPPET imetoa makataa ya siku 7 kwa serikali kutuma pesa za ufadhili wa elimu katika shule hizo, la usivyo wataitisha mgomo. Ndorima akifichua kuwa shule bado hazijapokea fedha hizo.
We are demanding that the government remits the capitation to schools within 7 days, failure to which we shall ask principals to close the schools.
Na huku kiwewe cha ufadhili wa elimu kikizidi kukita mizizi na mamia wanafunzi wakishindwa kurejea shuleni kwa sababu ya kukosa ufadhili huo, hususan katika vyuo vikuu, KUPPET sasa imetoa pendekezo la basari zote za shule kuwekwa katika kikapu kimoja.
There is money in Kenya to finance education. Because in the countries where they tax people heavily, education and medications are free. This 656.6 billion is enough to provide free education to children from nursery to the university.
Ruga Ival, TV47.